Changamoto au yapo katika namna ya kutuchallenge, tunalo neno la Mungu ambalo linaweza likajibu mambo yetu ya mwili. Ilikuwa rahisi tu Yesu kujibu kwamba cha tumbo ni kwa chakula, chakula ni kwa tumbo, kwa maana ya kwamba hili ni swala la mwili, inabidi nijibu kwa mwili. Lakini Yesu akasema no, swala la mwili linajibiwa kwa roho. Na ndio maana akasema huo mkate hautoshi peke yake, na neno liwepo, neno la Mungu. Kwa hiyo tutakula, tutafanya mambo ya mwili, tutashiriki mambo ya mwili kama binadamu wengine, lakini neno la Mungu ndilo lenye nguvu kuliko mambo ya mwili. Kwa hiyo tuzingatie sana neno la Mungu. Na ndio maana Yesu huko mbele akasema, tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine mtazidishiwa. Alitoa mifano ya wazi tu, majani ya kondeni, ndege wa angani wanakula na kunywa, lakini hawahangaiki kama sisi ambavyo tunajihangaisha. Leo tutalalamika, nafikiri tunaandaa excuse ya kumwambia Mungu, katika karne hii ya sayansi ya teknolojia, ukikaa nyumbani huli, usipofanya hivi na hivi huli, ukifanya hivi na hivi huli. Mungu anasema ndiyo, anakwambia nenda kazini, kafanye kazi zako, lakini endelea kukesha ndani. Ulikesha sawa, beba zege, lakini kesha katika roho. Enda ofisini, kesha katika roho. Endesha treni, endesha ndege, endesha nini, endesha bodaboda, kesha katika roho. Fanya hiyo shughuli unaoifanya, lakini kesha katika roho. Jamani, tufanye mambo ya mwili ili mambo ya mwili yawe na uzima na yakamilike, lazima yawe backed up au yawezeshwe na roho. So binadamu hatoishi kwa mambo ya mwili tu, ila katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sio kula tu na kushiba, sio tu kufanya kazi na kupata mshahara na kuhudumia jamii na familia na watu wengine, ila kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mungu akikupa neno, utafanya zaidi mambo ya mwili, utafanya kwa ubora zaidi mambo ya mwili. So ningependa tulizingatie sana hii, tuzingatie sana huu mstari wa 3. Naye akajibu, ambao unaenda na 4, akasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu.